Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Kazi zangu mimi ni habari na nazifuata habari popote pale zilipo, nikihakikisha kwamba nakufahamisha vizuri. Kama ambavyo unavyojua, hivi sasa ni wakati ambao usajili mbalimbali zinaendelea kufanyika, kila mmoja akijaribu kuleta wale wachezaji ambao anadhani wamekuwa bora sana. Sasa katika moja kati ya watu ambao wanatambulishwa kwamba wamefanikiwa sana katika siku za hivi karibuni basi ni pamoja na Engineer Hersi Said. Huyu ni rais wa kikosi cha Young Africans. Huyu mtu anatajwa vizuri sana kwamba anafanikiwa, lakini kuna kitu ambacho nimekisoma katika gazeti la Mwana Sports nikaona hiki kitu inabidi ni share na wanangu wana Kanyasi Digital na wao waniambie mawazo yao yanasemaje katika hili. Gazeti la Mwana Sports limeandika balaa la miaka mitatu ya Engineer Hersi Yanga. Iko ndo kichwa cha habari. Wanasema Julai 9 mwaka 2022 ilikuwa ni siku ya kihistoria kwa mashabiki wa Yanga baada ya kumchagua Engineer Hersi kuwa rais wa klabu hiyo, huku akiwa ni mgombea pekee katika kinyang'anyiro hiko katika uchaguzi uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Wakili Ali Mchungahela alisema katika mkutano huo, kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, mgombea akiwa mmoja, mkutano mkuu hupitisha azimio la mgombea huyo kuwa rais. Wajumbe mnaridhia Hersi kuwa rais wa klabu ya Yanga? Alinukuliwa Mchungahela, huku wajumbe wakiitikia kwa kauli moja ya ndio. Kisha akarudia hadi mara ya tatu na kuonekana wanaunga mkono, ndipo Rais Engineer Hersi akatangazwa kuwa rais wa klabu hiyo. Kwa maana hiyo, kuanzia Julai 9 mwaka 2022 hadi leo, Hersi amefikisha miaka takriban mitatu ya uongozi wake kupitia Young Africans. Sasa moja kati ya vitu ambavyo aliahidi kuvifanya katika miaka hii ni moja ilikuwa ni kujenga kikosi imara. Katika hili Hersi aligusia maeneo manne ambayo ya kwanza ni kujenga kikosi imara kitakacholeta furaha kwa mashabiki wa Yanga, kuleta mataji mbalimbali kuanzia ligi kuu, kombe la shirikisho, ngao ya jamii pamoja na mashindano ya kimataifa. Lakini pia katika maeneo mengine manne Hersi amefanikiwa kwa maana ya kujenga kikosi imara cha kuleta pia ushindani, kwani tangu aingie madarakani amechukua ngao ya jamii mara mbili mwaka 2023-24, huku akichukua pia mara tatu mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara. Katika ligi kuu Tanzania bara, Yanga imechukua ubingwa wao kuanzia msimu mwaka 2022, 23, 23, 24, 24, 25, wakati kombe la TFF imechukua pia mara tatu mfululizo mwaka 2022, 23, 23, 24, 24, 25. Kwa upande wa ushindani wa ndani, Hersi amefanikiwa kuwa na kikosi kikubwa, japo changamoto katika michuano ya kimataifa imekuwa mingi kwa sababu Young Africans hawajafanya vizuri. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa. Na kitu ambacho nataka nikiongeze hapa, ujamaa amefanikiwa sana katika sajili. Na moja kati ya interview ambayo leo nimepata wasaa wa kuisikiliza alifanya Bongo FM, alieleza jinsi ambavyo anavyoweza kufanikiwa kwenye sajili zake na anatumia nini. Na hapa ndo kuna hoja yangu. Jamaa anatumia ushawishi alionao, fedha ambazo wawekezaji wameweka, lakini kuijenga project bora ndani ya kikosi cha Young Africans ili wachezaji wa kimataifa wavutiwe kujiunga na kikosi cha Young Africans. Na hivi sasa anavyozungumza nanyi, anajenga kikosi kingine kipana kwa ajili ya kufanya vizuri. Unadhani katika miaka hii mitatu ambayo amekaa madarakani, Engineer Hersi amefanikiwa kwa kiasi gani akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans? Let me know katika comment, utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante na bye bye.